Shemeji amekaa pale, tumefunga mlango, tukamtuma yule mke wake mdogo yule bro.
Okay.
Akaenda nikuta lijamaa limekuja litolo lijitu likubwa, amevaa kuche mbele, amechomekea suruali hadi hapa.
Mm.
Sasa najua anaenda kuruka.
Ah. Eh.
Kwa pembeni wanauza miogo, amechukua na miogo anakula, ndo anamsemesha yule shemeji. Shemeji, wewe ndio mke wa yule mke wangu eti eh?
Mm.
Ah, mimi nampenda kweli dada yako eti. Unakulaga miogo? Na anakuja amechomekea.
Okay.
Kaambia miogo nakula, ngoja mkaribishe nyumbani, tutachukua mingine tutatengeneza na chai.
Mm.
Kwenye ule mlango anaambia karibu kae hapo.
Mm.
Anakaribishwa tu, nafungua mlango anakutana na sura ya Ngarambe Boy. Kipindi nilikuwa na uchebe kama bebelo la mbuzi.
Mm.
Alafu hata nilikuwa nimepagawa, hata kuosha uso nilikuwa sioshi, yani matongotongo, maneno unajua zile nimevurugwa.
Varangati.
Vanga, ukiona sura unajua huyu Keyala Mula, huyu Mula Muhammad.
Ehe.
Hii alivyoona sura yangu tuna blow, afu niko napanga, nikamwambia karibu kae pale bro. Au vipi bwana? Wewe si umeingia. Yaani unavamia msitu kwa kiwembe. Akaanza ile
Kuingia kwanza, karibu kae pale kwanza.
have a seat brother.
Ehe.
Akaanza kuchechemea na shemeji, nikamwambia okay, bila kupoteza muda, shemeji mnafahamiana nao jeshi.
Mm.
Nikamwambia okay bro. Vipi kwanza sasa umekujaje hapa?
Mm.
Naomba mnisamee. No, hujafanya kosa. Sisi tumekualika njoo.
Eh.
Umekujaje hapa?
Aha.
Unakaa wapi Tegeta kwa ndevu?
Mm.
Shughuli zako? Akaniambia mimi mtumishi wa Mungu niko kanisani. Kanisa gani?
Mm.
Liko mitaa ya picha ya nyani kule kwetu, kama unaenda shoko nalijua.
Mm.
Siku ukija huko nitakupeleka.
Mm. Mhm.
Hapo umekujaje? Akaniambia nimemfuata mpenzi wangu huyu hapa, anamuonesha mke wa bro.
Eh. Oh bro.
Pale pale bro wangu akawa na hasira, akachomoa panga anampelekea, au sio?
Mm. Mm.
Umeona hii alama hii?
Eh.
Tulikuwa tunapokonyana panga hii. Amesha nini, nikavuta ile, kaniumiza, akaniambia acha, nikamwambia wewe umeniita mimi.
Ah, eh. Eh. Mm.
Unataka nije nishuhudie mauaji? Acha wewe umeniita mimi tujue tunafanyaje.
Eh.
Nikaanza kumhoji ndugu yangu.
Mhm.
Hebu tuambie umekujaje hapa? Kaniambia bwana, nataka nikiongea ukweli mtaniacha?
Mm.
Nikamwambia ukweli ndio unampozaga mtu sawa, unamponya mtu.
Mm.
Funguka. Kaambia huyu mama huu ni mwaka wa 12.
Mm.
Wakati anafanya biashara zake, akitaka taxi anakuja pale kituoni kwangu, mimi sehemu nyingine nampeleka bure na nini, tukaanzisha mahusiano.
Mm. Mhm.
Au sio bwana?
Mhm.
Kwa mwisho wa siku huu ni zaidi ya huo mwaka, huyu ni mpenzi wangu.
Yeah. Mm.
Nikamuuliza hajawahi kukwambia kama ana mume? Akaambia aliniambia, ila brother nisameheni, ni shetani.
Mm. Mm.
Pale pale Blue alichokifanya, nataka niongee tu ili watu wapone.
Yeah.
Akaambia je, ulikuwa unajisikiaje kutembea na mke wa mtu?
Mm.
Sema nilikuwa naona kawaida tu. Sasa sikiliza, utakachokufanya kiwe fundisho kwa wengine.
Mm.
Akaambia Blue washa kamera.
Mhm.
Tukamsaule yule Blue, akamwambia kanyaga hapa mguu, tukaenda kuchukua lichupa la Serengeti lile.
Mm.
Samahani hapo sina lugha sahihi ya kutumia ili watu wasinijue lugha sahihi, au sio?
Mm. Tumia usitaje tu ah, okay, sawa eh.
No, ninasema hivi, akashiriki tendo la ndoa na chupa.
Ah, chupa ya kunywa soda.
Mwanaume. Chupa ya bia.
Eh.
Umenielewa vizuri, hilo ni fumbo.
Mlimuingizia au ilikuwaje?
Yeye alizamishwa na wakati tukamshika na foto.
Mm.
Tukamwambia bila shaka hicho unachokifanya kwa mtu wetu, si ndio?
Mm.
Sasa ili ukome, tukapiga mapicha mengi, video na nini. Baada ya hapo nikachukua simu yake, alikuwa na visimu hivyo viwili.
Mm. Mm.
Alikuwa na pochi ilikuwa na 20,000.
Mm.
Nikapita nayo hivi, nikachukua na kiswaswadu.
Mm.
Nikamwambia sasa sisi nataka tukuue.
Mm.
Umeshakiri kwamba wewe ni mke wako.
Okay.
Una nani anaweza kuja kushuhudia tunavyokuua? Akasema mimi nina mke wangu, lakini sasa jamani nisaidieni asijue mke wangu ni mwinjilisti, mimi pia nafanya kazi kanisani.
Mm. Mm.
Tukamwambia mtu wa kanisani hawezi kufanya huu upumbavu.
Mm.
Usije ukajua nalichafua kanisa, nisikilize vizuri.
Mm.
Mimi nikachukua ile simu, ameandika wife, nikampigia.
Mm.
Nilipopiga tu, baba mtumishi, bwana asifiwe. Nikamwambia mimi sio mtumishi, mimi muuni.
Mm.
Mume wako yuko guest hapo, ukichelewa tunamuua. Chukua gari, shuka sehemu fulani, njoo.
Mm.
Nakupa risali moja.
Mm.
Mama akaanza kulia kwenye simu, nikamwambia haikusaidii kitu.
Mm.
Wewe uko Tegeta, mimi nimejuaje? Panda gari, shuka tenki bovu, chukua pikipiki, njoo mafuta taa, afu piga namba ya mume wako.
Mm. Eh.
Kweli dakika kama 40 mama akafanya vile.
Mm. Mhm.
Nimekuja niko hapa. Akaja tukaenda kumpokea.
Mm.
Anakuta mume wake chupa iko inaning'inia, yuko uchi wa mnyama.
Okay.
Alivyomuona yule mama mume wake akadondoka chini pale, akazimia pale kwa bro.
Mm.
Hata bro alikuwa na hasira, akaanza kumpiga tena makofi.
Mm.
Wewe mke wako mzuri hivi, ana shepu, unaniharibia mke wangu, shida nini? Sijui nini nini.
Mm.
Akaongea kitu kimoja kibaya sana.
Mm.
Watoto wa Donta mnajua, sema wewe ananipeleka kwa Mpalange, hiyo siongelei tena.
Mm.
Unajua kwa Mpalange?
Hilo neno liko linasikika sana mtaani. Likiwa na maana mbaya.
Mapenzi yasiyompendeza Mungu.
Yaani
Kinyume na maumbile. Bro ile kitu limuuma sana, au sio? Akataka kumchanga changa mapanga yule mama, nikamwambia sikiliza.
hapo huyo mwanaume alifanyiwa hicho kitendo.
Mwanaume ndo amekiri anamfanyiaga shemeji yetu, anampeleka kwa Mpalange, ndio maana amwacha mke wake mzuri anaenda kwa kule.
Ah.
Tunajua zile pale.
Ah, okay.
Na bado
Kumbe alikuwa muuni.
ila anajiita mwinjilisti, anatembea na Biblia. Na ilikawaje mwisho wa siku?
Mm.
Kwa hivyo nini pale sisi tumemtesa mle ndani, tumemtesa yule jamaa ni mtu wa Mbeya.
Mm.
Makofi alihusika kila kitu.
Mm.
Ila uongo zambi hatukumdhalilisha kama mwanamke, tukamfanyia kitu kibaya zaidi, yeye alishiriki na chupa.
Mm. Okay.
Hiyo lazima niongee, mimi sifichagi kitu bro.
Mm.
Kwa pembeni kuna soja.
Mhm.
Nyumba ambayo mimi nilipanga kabla sijajenga kwangu, ule jamaa ni mwangaza, mtu angala.
Mm. Okay. Mhm.
Wakati tuko ndani mle tunamsulubu yule jamaa, akana ananiambia Ngarambe na kuona mtafungwa, mimi nitakuwa shahidi.
Mm.
Naambia mzee, wewe hujawahi kuibiwa mke wako fagashi bwana na wanajeshi wako bwana. Wewe unajua uchungu wa mke wewe.
Mm. Mm.
Akaniambia unanijibu vipi nitakuja? Nikamwambia njoo, kama mwili wako hauingii panga njoo mzee.
Mm.
Akakausha kwa sababu nyumba hii na hii.
Mm.
Mwisho wa siku yule jamaa tumemtesa, nguo zake zote mimi nilichana.
Mm. Mm.
Nikawa na roho ya huruma sana. Baadaye nikamwambia bro, ngoja niende nje nikakojoe, nikawafungia, nikachomoa funguo nikafunga, nikaenda hadi home.
Mm. Mm. Eh.
Lijitu limeshiba, hata mimi nguo zangu si vimodo.
Eh. Eh.
Nikaenda kutafuta suruali gani naanza kuvaa, hiyo nguo yake hapa misurupwete.
Mm.
Nikachukua shati na suruali.
Mm.
Nilikatakata hadi viatu chana chana, unajua ugomvi ni vita.
Yeah.
Baadaye jamaa alivyokuja mke wake anaomba, jamani nilimhurumia yule mama.
Mm.
Msiniulie tu mume wangu, mfanyeni chochote. Nikamwambia basi inatosha.
Mm.
Nikamletea suruali, nikamwambia bro, huyu jamaa inatosha, tumkwale kile alichonacho hapa aondoke na mke wake.
Mm.
Kama ni funzo leo linamtosha.
Mm. Mm.
Nikampa suruali, ile suruali ikaishia hivi, yani haiwezi kufunga.
Eh.
Hata zipo yenyewe silibigi.
Eh.
Nikamsindikiza hadi sehemu inaitwa Gold Star.
Mm.
Habari zikaanza kuvuma.
Okay.
Jamaa amefanyiwa ubaya na akina Ngarambe, akina Ngarambe. Taarifa zikafika kanisani kwa yule jamaa.
Ah, okay.
Jioni kuna mtu anaitwa Chazi, anamuendesha baba mchungaji.
Mm. Mm.
Rafiki yangu sana.
Mm.
Akanifuata nyumbani akanikosa, akaniambia huyu ameenda sehemu anakovuta bange Makenge hiyo Gold Star. Kweli kanikuta.
Mm.
Bwana vipi Ngarambe safi, njoo tuongee pembeni.
Mm.
Tukaenda pembeni. Naomba uniambie ukweli, kuna kitu nasikia kimetokea hivi na hivi. Mimi nimetumwa na mchungaji.
Mm. Yeah.
Kama ni kweli huyo mtu amefanya hivyo, tunataka tumhukumu na sisi.
Mm. Mm.
Mchungaji amenipa milioni, tunataka hizo picha tu.
Moja. Mm.
Ipo kwenye bahasha. Nikamwambia bro, mimi sijapiga picha, sijafanya hiyo.
Mm. Mhm.
Akaondoka bro. Akarudi tena jioni.
Mm.
Sasa yule jamaa alivyoondoka na mke wake, nikawasindikiza hadi tenki bovu.
Eh.
Baadaye mke wake akamwambiaje, yule ana picha zako bado atazitupia mtandaoni, na kikamera si ninacho hapa.
Mm. Eh, eh, eh.
Kuna picha ninazo hapo, nilikuwa na vikamera viwili vi digital.
Okay.
Tumuombe tena yule pale tumpe hela zile picha tugaie tufute wenyewe.
Mm.
Wakaja Tegeta kuna mume wake, baadaye akupiga simu, akarudi hadi nyumbani pale pale.
Mm. Mm. Mm.
Naulizia kwa Ngarambe, akaniambia nenda kwa vuta bangi, akanikuta.
Mm.
Akaniambia brother, mimi nakuomba.
Mm.
Zile picha unazo? Nikamwambia ninazo nyingi sana.
Mm.
Mimi naomba unisaidie, sawa?
Mm. Mm.
Unipe hizo picha nifute mwenyewe, twende nyumbani kwangu ukachague kinachokufaa uchukue.
Mm.
Ila mimi nimekuchagulia, nina redio sabufa, kafriji kadogodogo kale ka Samsung na kitu utakachokipenda pale ndani, twende Tegeta.
Mm. Mm.
Sasa nikajua na yeye labda amewatafuta wagavinga wauni waje wafanyaje walipe kisasi kwangu.
Mm. Mm. Eh.
Nikamwambia sasa sikiliza, mimi siwezi kwenda. Wewe si ndio mwenye shida, kalete mazaga hayo.
Mm. Mm.
Kweli bro, wewe fika saa ngapi ngapi Gold Star, naona kiolioli kuna friji na nini na nini, kavikwala hadi home.
Mm.
Kweli nikamhurumia yule baharia, nikampa ile memory card hivi.
Mm. Mm.
Futa hizi picha zote zinamfanyia ushenzi, nikazifuta.
Okay.
Baada ya pale
Mm.
ule aliyotumwa na mchungaji akaja tena hadi nyumbani.
Eh.
Bwana tunaomba ile picha milioni.
Eh.
Katoka nyumbani amenikosa, na kuja pale tulivyokutana, ananikuta niko na ule ule jamaa.
Eh. Mm. Mtumiwa.
Mtuhumiwa na wanajuana. Akaniambia ah, kumbe sasa nilikuwa nataka nitoe hela nimpe tujue kinachoendelea ni kweli.
Mm. Mm.
Wewe kumbe ndio umefumaniwa.
Mm.
Akawa anapiga magoti yule brother kuongea kitu chochote.
Mm.
Yule chazi akaondoka na ile hela akaondoka. Baadaye akarudi kwa mchungaji.
Mm.
Mchungaji akamtuma, tunamuomba huyo Ngarambe aje kanisani kwetu hapa leo saa 1 usiku.
Eh.
Tutaanzisha ibada fulani hivi.
Mm.
Tumuulize vitu vyetu na hawa watu tukutane hapa tuje tumalize tofauti.
Mhm.
Kweli siku jioni jamaa wakaniita. Niko na dread, nikaenda kuchukua kofia yangu moja hivi ilikuwa na chata ya cluster.
Mm. Mm.
Nikaivaa, katoa pulet nini, nimeingia church mimi.
Mhm. Mm.
Nimekuta wahudumu kama wote.
Mm.
Waumini nini?
Mhm.
Kanisa limejaa na yule jamaa yuko mbele.
Yeah.
Brother, nikauliza neno moja na mchungaji, bwana Ngarambe, unawafahamu hao walio mbele yako?
Mm.
Mimi nikawakataa, nikamwambia siwafahamu, sema na siwajui, unawajua? Nikamwambia siwajui ila nawafahamu.
Mm.
Tulikutana siku moja tu.
Mm.
Unawafahamu kivipi? Kuna kaka yangu ana wivu sana. Huyu jamaa alikuwa dereva taxi kabla hajaja hapa, yakanitoka tu haya.
Mm. Mm.
Akaa shemeji anatumia usafiri wa huyu kwenda kufanya shughuli zake. Sasa mwisho wa siku ile namba bro akaja kuifumania kwenye simu, akaishuka akampigia huyu jamaa, alimpa mke mwingine adhifu, anaongea ni huyu huyu kweli, akajichanganya akaja.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku watu wamemjazia, akaonekana kama ni mguni, lakini wakaja watu wenye hekima zao wakamsaidia.
Mm.
Kwa hiyo nafahamu kwa hilo kwamba kuna tuhuma mzito alitaka kupewa, lakini haikuwa hivyo.
Mm.
Walivyokuja watu wenye weledi wakaja kumsaidia.
Mm.
Kwa hiyo mimi siwezi kuweza kumuongelea kwa vyovyote kama namfahamu vipi.
Mm.
Akaniambia nyinyi marasta mara nyingi mnakuwaga na hofu ya Mungu. Sisi tunaomba ukweli.
Mm.
Huyu ni mtumishi anatumika hiyo madhabahu, na kashfa tulizosikia alizozifanya ni kitu ambacho hakistahili kufanywa na mtu wa Mungu.
Mm. Mm. Okay.
Hebu tusaidie.
Mhm.
Nikaona nimkanyagie tena yule jamaa, adhabu nilompa inamtosha.
Mm.
Nikamwambia mimi naongea kutoka moyoni.
Mm.
Tungemfanyia kitu chochote nisingeacha hela kwa ndugu yangu pale.
Mm.
Asamehewe bure kwa hisia za watu wasiojitambua, na huyu akiweza kunishtaki mimi na bro wangu anaweza, kwa sababu tumemdhalilisha bila kuwa na evidence.
Mm. Mm.
Ila kwa sababu imekuwa huyu hana shida yoyote, endeleeni kumwamini kama mtumishi na nini.
Mm. Yeah.
Na mimi ningeongea ukweli, si unaona muonekano wangu na huyu jamaa ningeweza kufunguka.
Mm.
Kwa hiyo endeleeni kumpa nafasi nyingine.
Mm. Mm.
Yule jamaa pale alihudumu ndani ya wiki moja akaondoka, alishaondokaga Mbeya, amehama na mji kabisa.
Amehama na mji.
Kwa kile tulichomfanyia. Kwa hiyo ukiona kwamba unapenda kitonga kutembea na wake za watu, sawa.
Mm.
Watu pia atakuja kukuletea kitonga, kuja kukufanyia kitu cha ajabu sana, utakuja kukimbia mji kama wenzako.
Matukio ya hivyo yako mengi ambayo watu wanafanyiwa, nafikiri wago wanasikia pia mtaani huko. Kwa nini utembee na mke wa mtu wakati mke tena huyo kiongozi wa dini anamfanyia mwanamke hivyo?
Eti bro, unaenda madhabahuni, kumbe ni mzinzi.
Anamfanyia mwanamke kitendo cha hivyo. Licha ya uzinzi huyo, maana yake salienda extra akamfanyia hicho kitu ambacho
Yeah. Alafu pia kibaya zaidi, kaenda Sodoma na Gomora.
Eh.
Au sio bwana?
Mm.
Sasa vitu kama hivyo, unafikiri fasili yake ni nini?
Mm. Ni mbaya. Hakuna matukio mengine ya hapo hapo ya aina hiyo ambayo kuna mliwahi kushiriki kwa nani?
Yeah. Matukio mengine
Hivi ni vitu vya zamani vilishapita siku nyingi sana.
hivi vishapitwa na wakati, vishapitwa na wakati.
Kwa hiyo sisi hiki ni kipindi cha uponyaji.
Na kwa kuwasaidia wanaotufuatilia haya matukio huko anafanya, nilikuwa naga na kumbukumbu za picha, kwa sababu leo nina mlolongo mrefu wa kuhadithia.
Eh. Mm. Mm.
Kwa nini kesho siwe siku ya maswali unaniuliza, tunaongelea kuhusu picha tukio fulani, tunapekua picha tunaonesha.
Tumalizie kwanza.
Tumalize. Sio kwa sasa hivi au kesho, kwa sababu bado niko naendelea.
Eh.
Nasema ili wajiridhishe, tutakuja kuwapa na ushahidi wa picha.
Picha lazima zizungumzwe.
Wa matukio, tukiwa kila picha utapewa maelezo yake.
Mm.
Kuna watu tuliwataja wengine mimi kwa nini ukanitaja ukanikosea nini?
Mm. Mm.
Je, nina picha yako nayo ulipiga na mimi ukosea kupiga picha na mimi?
Mm.
Ulijua tulipiga picha. Kwa mfano ulimtaja mwalimu Humphrey Polepole, mheshimiwa ndio mwalimu wangu wa waandishi wa habari mimi pale Kijitonyama.
Mm. Mm. Eh.
Leo anaweza kuja huyu, mbona ananitaja nani huyu?
Mm.
Utanishtaki mimi nakuja na picha, huyu nani si wewe?
Mm.
Kanifunge basi.
Eh.
Nimekutaja unafikiri nimekuchafua, naongea kweli.
Mm.
Au sio bwana?
Yeah.
Kwa sasa kutokana na vile sasa mtaani ikawa ile kitembea mtaani, mwanangu wewe umemfanyia hivi mtu, umemfanyia hivi, watu wakawa wanaanza kunitoa maana.
Mm. Aha.
Unajua zile pale.
Yeah. Yule lakini nyinyi hamkumfanyia hicho kitendo
Ile alishiriki na chupa.
na chupa.
Sababu sisi tulikataa maradhi.
Mm.
Ndio maana yani kama ingekuwa na namna gani, kama ndio angetumia hiyo siku, ile siku si niliamka vizuri kiasi gani. Ila kama ndio ingekuwa hivyo.
Mm. Mm.
Ila kuna kitu kiliendelea pale bro.
Mm.
Mimi nikwambie tu kweli.
Mm.
Navua na kofia watu wanione. Sababu mwenyewe jamaa shazingua sana, nilimkuta na demu wangu nikaona miayusho.
Mm.
Yule pale nimemwambia bro, acha mimi nidili naye.
Eh. Eh.
Mbona alilambishwa koni mbele ya mke wake yule?
Ah.
Wallahi ladhimu.
Sawa sawa. Ailambishwa kuoni.
Mbele ya mke wake ugulia, asipougulia makofi. Hiyo show nilifanya.
Hapo ametumia tafsida.
Yeah.
Tafsida kwa maana ya ukiwa mwanaume zile sehemu zako zile za kiume.
Yes.
Alimfanya yule mwanaume azi
Azinyonye, haina haja kuwaficha bwana.
lakini si ndio hivyo tulikuwa tunajaribu kuongelea katika lugha ambayo inaruhusiwa katika habari pia.
Yes. Katika nanili ya.
Sehemu za siri, umeelewa? Na mnamruhusu pia apige zile kelele kama zile za
Si ndio anampiga makofi augulie kama shemeji alivyokuwa anafanya. Kwa hiyo fasili yake ukiua kwa panga na wewe utauliwa kwa panga.
kwa panga.
Usichokipenda usimfanyie mwenzako.
Mm.
Narudia, madanga yako mengi Mwananyamala huko wapi na nini, unafikiaje hatua ya kwenda kuanzisha mahusiano na mke wa mtu, au sio?
Yeah. Na mke wa mtu na unajua
Kwa hiyo mwana kulitaka, mwana kulitafuta, mwana kulipata.
mwana kulipata. Na nikwambie kitu, wewe kama una hiyo tabia, na hii tunazungumza kwa wanaume na wanawake. Kuna wanawake wengine wanajua mume fulani, mwanaume fulani ameoa na ana mke kule, lakini wewe mwanamke huwa unapenda kutembea na unatembea na huyo mwanaume wakati unajua tayari huyo mwanaume ana mke fulani ameoa.
Alikuwa ni nabii, yani wewe apostle, yeye ni nabii, anaombea watu, afu huyo anaitwa Angel, yeye anatabiri, anasimama anatabiri, anakuombea watu, watu wanafunguliwa, anatabiri kwenye maisha yako, ndio walikuwa ni
Wewe pia upo kwenye makosa. Kuna tunaona matukio haya yanatokea. Mwanamke mwingine, kuna tukio niliona juzi kati, miezi
amekuja tu amekaa kule
Yes,
kama miwili mitatu imepita.
hayo majina ameyakimbia kule kwa mume
Kuna msichana hivyo
ndio
wake, yamemshinda, sababu yeye anadai kwamba hataki
alitembea, alikuwa na tabia ya kutembea na mume wa mtu.
sasa,
Yule mke wa yule jamaa akaja
kuigiza maisha kwamba anaonyesha kwamba kuna vitu vingine.
yeah,
akajua kile kitendo kilikuwa ni endelevu,
Kwa na mume wake mambo anayoyafanya. Kwa hiyo ameamua atakimbia.
ndio,
ilikuwa ni tabia fulani ambayo ni endelevu.
Kule Mwanza mara nyingi kuja kwenye kanisa limefunguliwa, lakini shida ni kwamba hakuna kanisa
Yule mwanamke akatafuta, akakusanya vijana wanaume kama
ndio
limefunguliwa huku Dar.
5 6.
Huyo mama yupo tu amekaa, kwa
wagavinga,
Ehe, umeelewa eh?
sababu huyo hana
ndio,
Alivyowakusanya akatengeneza mtego wa kumkamata nani?
naye sasa hivi anamwambia kwamba wewe Nabii Angel ukampigia simu anamlalamikia,
Kumkamata huyo mwanamke.
ndio,
anamwambia kwamba akaunti zangu naona wamezifuta zote na kila huduma yangu nilikuwa naifanya kwenye mitandao ya kijamii zote zimetolewa.
Ikatengenezwa mtego na kweli wakaja wakamfumania. Alikuwa yuko na yule jamaa, yaani mume wa yule mshikaji, mume wa huyo mwanamke
Ina maana mume wake anamaanisha kwamba huyu mtu
ndio,
alikuwa na huyo mwanamke.
basi ashamtoa.
Sasa kuna hilo nani wanafanya hicho kitendo,
Na kitu ambacho
yes,
mwanamke akatengeneza nani, akafumaniwa pale, sababu mwanamke hana hawezi kuwa habari na mume wake, akaja
akaunti za YouTube na Instagram za
yeah,
kumfumania pale mwanamke mwenzie. Kwa mume wake pale akaondoka. Ilikuwa ni aibu, walirekodi kila kitu.
sababu kufuta hizo anaonyesha kwamba hamtaki huyo
ndio,
Sasa wale vijana walikuwa kama wanne hivi, wanne watano, wakawa wanaanza kumwingilia yule nani, yule mwanamke pale, kama
mwanamke.
ndio,
Mama hawezi kumharibia kwa sababu pia anachukua
kumkomoa. Video zimerekodi,
ndio,
muda, alafu pia wana watoto wawili na huyo jamaa wana watoto wawili mdogo.
zipo, zilitambaa sana mpaka kwenye ukienda wapi huko, ukiingia mpaka leo utazikuta, sababu video ikishaikaga mtandaoni haifutikagi,
Kwa hiyo imani kama mwanamke ambavyo wajuaga
ndio,
umeelewa?
wanawake wana uwezo wa kuvumilia na kulia tu, yuko hapo, labda
Kwa hiyo wakawa wanamuingilia yule kinguvu yule msichana
bila ridhaa
kile mtu
bila
yake, yani
anamtosha kwamba hiki unachofanyia ni kitu kibaya, fanya hivi ili upate haki yako, labda hivyo.
ridhaa yake, wanamuingilia sehemu zote, sehemu zinazotakiwa na zisizotakiwa.
sio takiwa.
Lakini
Sasa
Watu watano, anatoka huyu anakuja anaingia huyu, mpaka serikali wakaanza kuitwa serikalini, sijui nini, makesi kesi nini, umeelewa?
akimwachia mtu aibu, anasema tu atanyamaza, ataugua, atateseka, hivyo anamwachia Mungu, lakini atafanya.
Lakini umeshadhalilika, ushafika mtandaoni,
ndio ushadhalilika, yeah,
Wapi?
umeonekana unafanyiwa hicho kitu, umedhalilishwa, unafanyiwa hicho kitendo kingine ambacho ni kibaya cha Sodoma na Gomora.
ambacho hakimpendezi hata Mwenyezi Mungu, yeah. Nikaamua niwe mwanaharakati wa haki za binadamu kama nilivyoongea za binadamu.
Mwanaharakati wa haki za binadamu.
Nini fasili yake? Wale wanasimamia binadamu, kwa mfano Umoja wa Mataifa kule
Kongo.
Kongo, Somalia, kuna vitu vinaendelea tangu mimi bro niko mdogo. Somalia ile nchi watu wanapigana mpaka leo, mimi naitwa babu.
Mpaka leo.
Kinachosababisha wale wasipate amani mpaka leo hii ni nini nafikiri? Hakuna mtu mwenye maono akaweza kuwaponya wale wana Somalia wote. Fasili yake ni kwamba wanaishi kwa competition, kila mmoja anataka aishi anavyojua yeye.
Yeah.
Inafikaga kipindi kama juzi nilikuwa nasikiliza taarifa ya habari, wale nani Alshababi wameingia tena Kenya, wamezingua, au sio?
Yeah. Yeah.
Na kuna vitu vingine nikupe mfano, umeona ile walivamiaga ile wale Alshababi kule Kenya, jengo gani lile pale?
Westgate.
Yeah. Walikaa kama siku mbili, watu wanauliwa mle ndani.
Yeah.
Hivyo kwa akili yako bro, unavyojua Tanzania walivyojizatiti kwa ulinzi wa mipaka yetu, jeshi letu la polisi ambao linasimamia wewe usalama wako na mali zako, na jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ, hao wanaokulinda wewe na mali zako wako strict sana, mimi nawakubali, na walinda mipaka wako makini sana, Mungu awabariki.
Yeah.
Mnisoma vizuri bro.
Nakupata. Nakupata vizuri.
Ila leo mimi nashangaa sana ninavyosikia Kenya wameingia Alshababi kwenye jengo kama pale Mlimani City, atoke mtu alikotoka aje azingue pale.
Yeah.
Unajua vizuri Tanzania, hata angekuja nani anaweza akaja kuzingua hapa Bongo.
Watu unajua kitu kimoja ambacho
Kabla hujanipa jibu brother, nchi yetu bwana, katika mambo ya security kama tuko namba 2 duniani au namba 3, nakwambia ukweli,
Tuko vizuri. Mi sijui.
nakwambia hivi, South Africa mwenyewe anamjua MTZ ni nani.
Yeah.
Kuongelea vitu vingine huko tusije tukaenda sehemu nyingine tukaanza kutafutwa, lakini kwa umakini wa jeshi letu la wananchi wa Tanzania niwape pongezi.
Nafikiri umakini wao tunauona kwa sababu hatuoni matukio makubwa ya kutikisa nchi.
Hata siku moja nakwambia hivi, watu watoke huko waje zingue pale Mlimani City, polisi wapo na nini, wale wanapigwa na migambo tu.
Umeelewa?
Mimi nashangaaga jirani zangu hapo inakuwaje. Ila tukiachilia mbali kwa unavyozungumzia mambo ya mwanaharakati wa haki za binadamu, unajua mtu aliyofanya maovu sana duniani, au anasemaga shetani akizeeka anageuka kuwa malaika.
Haya, tuendelee. Tuendelee na story. Yeah. Malaika wanasema hivyo.
Huyu ndio malaika sasa Ngarambe Boy. Bro, yale yote ambayo nayasimulia hapa, imefika kipindi ndio hali naishi nayo sasa hivi.
Okay.
Wewe nikikuta na mahusiano yako unafarakana, mimi nishaacha ndoa tatu, wachumba 29, huyu aliokuja juzi wa 30.
Mm.
Na hili nitalifafanua kwa nini nilishindwa kukaa na wanawake wote.
Mm. Mm. Mm.
Ngoja nimalize hii ya wanawake za binadamu afu tuendelee hiyo hapo.
Okay.
Nikaenda Mwananyamala kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Niko Mpole.
Yeah.
Huyo nishafanya naye sana matukio kitambo, miaka hiyo 94, 95, 96.
Okay. Mm.
Au sio bwana, Mwananyamala kwa mimi nilikuwa naishi kule.
Mm.
Kwa hiyo tukajenga ile bwana, ngoja tutembeleane.
Yeah.
Nikamtembelea siku moja, sikujisikia kurudi nyumbani.
Mm. Okay.
Nikalala geto kwa mchizi. Nyumba ya jirani ulikuwa ni mtaa Mwananyamala pale kwa Kopa Uporoto Street.
Mm. Okay.
Nyumba ya jirani kuna mama akana piga sana mtoto, alimpiga. Unajua kipigo ambacho wewe mwenyewe unaweza kusema huyu sio anapiga.
Mm.
Mtoto apigwi, mtoto anachapwa.
Okay.
Alikuwa amepigwa yule mtoto, amelia mpaka kile kilio cha kupoteza fahamu kwamba hapa kweli kazidiwa.
Mm.
Nikamuuliza yule ndugu yangu, bwana Niko, mbona huku nasikia mtoto anapigwa saa nyingi sana, shida ni nini?
Mm. Mm. Mm.
Na huyo Niko kumbuka nishaiba naye, tuenda kuiba kwa jamaa mmoja hivi, tukaenda kubeba vitu vyote vya ndani tukapeleka gerezani.
Yeah.
Alikuwa anilipi mshahara wangu.
Okay. Mm.
Nikakaa Oysterbay siku 19.
Mm.
Au sio bwana?
Okay. Uh-huh.
Kipindi hicho kulikuwa na afande, sijui kama yupo, alikuwa anaitwa Afande Magesa, alinipiga sana makofi ili aupate ukwe.
Kweli.
Ila mwisho wa siku alinipiga kofi la kwanza, la pili, nikamwambia wewe, hata licha ya makofi mimi sitaki kushurutisha. Nimeajiliwa na yule jamaa anafanya kazi za ndani kwake huu mwaka wa 4.
Mm. Yeah.
Lakini ukihesabu miezi niliyolipwa haifiki 9.
Yeah.
Anajua mimi nakula pale kila kitu, nikitoka nikienda nyumbani kule mimi nalipa kodi sehemu niliyopanga na kila kitu.
Mhm.
Sio umenisoma vizuri?
Na kusoma.
Sasa ile mambo nikaja kuona huu ni uonevu.
Yeah.
Nikamtafuta mwanangu niko mpole huyo mtoto wa Mwananyamala, tukaleta fuso, beba kila kitu ndefu.
Mm.
Kakaa ndani. Si unakumbuka ile?
Yeah, nakumbuka.
Nimefanya haya matukio yote na kukumbusha huo mfano.
Mm.
Kwa nini nilikuwa nafanya maovu kama hayo nakuta ile?
Mm.
Kumbe fasili yake hata niliamua kumuibia yule bosi anaitwa Msaji.
Mm.
Alikuwa anipi mshahara. Wewe unanipa kazi mimi nifanye. Mimi nafanya kazi ili na mke wangu wale avae.
Maisha yako mengine yaendelee kifupi.
Ya maisha mengine yaendelee. Sasa wewe nashinda kwako asubuhi mpaka jioni, natoka baadaye unanipanga, unanifundisha niwe mwizi.
Mm. Yeah.
Hata pia tunavyozungumzia mambo ya kukosa uaminifu katika mahusiano, unamwacha mwanamama ndani, unamwachia buku, afu ukitoka huko kazini kwako na leo unakula bia na wamama wengine madanga, ukija huko hiyo buku unadai ugali wa moto.
Yeah. Mm.
Wewe unaruhusiwa kuibiwa mke wako kwa sababu hujitambui.
Mm. Yeah. Yeah.
Au sio bwana?
Okay.
Ya. Kwa hiyo nimeenda pale kwa mchizi akaniambia huyu mama bwana, kila siku huyo mtoto anapigwa sana.
Mm.
Na analia huyo. Nikamuuliza hana watoto wengine, akaniambia huyo mtoto bwana ni wa kambo.
Mm.
Huyo mama ana watoto wake hao watatu.
Okay.
Huyo wa kambo wanne. Kila siku analia huyo, mimi mwenyewe kama jirani huwa anashindwa kuelewa inakuwaje.
Mm. Mm.
Hapo mtoto bado anapigwa.
Mm.
Hiyo ilikuwa 96 bro.
Okay.
Nikamwambia mimi sio kweli, nimeshindwa kuvumilia.
Mhm.
Nilikuwa sina mtoto wala nini.
Yeah.
Nyinyi mnashindwa kuruka nayo. Mimi mama akasema huyo mume wake bwana anafanya kazi serikalini.
Mm.
Nikamwambia bado hajitambui.
Mm.
Wewe kama sehemu umewekeza damu yako umepata mtoto, huwezi jua atakuwa na nani kesho.
Ni kweli.
Unakubali anyanyasike na pengine ajui huyu mzee.
Mm.
Mimi nikamwambia mimi nataka nitafute kesi.
Mm.
Nikaenda kugonga geti.
Yeah.
Saa 3 bro hiyo hapo hiyo.
Usiku wa asubuhi.
Usiku gonga geti.
Okay.
Nani? Nikamwambia fungua geti mama.
Mm.
We nani? Alipofungua yule mwanamke nikamwambia mama.
Mm.
Nikareact kama naishi ule mtaa. Japo nilishakaaga kitambo sana.
Mm.
Mbona huyu mtoto kila siku analia huyu tu, hao wengine hawalii?
Yeah.
Akaniuliza we kama nani tena, toka nitakuitia mwizi. Nikamwambia mimi nishaiba sana mama.
Yeah.
Wewe kama wewe unataka nikuibie humu ndani au sio nakuibia, nachukua ninachotaka.
Yeah.
Sema saa nini? Wewe nataka nikuletee uchizi. Unavyompiga huyo mtoto kama anakosa na mimi wewe umenikosea kumhukumu huyo hapa.
Yeah.
Nikaanza kumpiga makofi mke wa mtu.
Mm.
Kuna mzee anaitwa Mzee Lipungo yuko Mwananyamala, kama yuko hai leo, anaomjua atakuja kugombelezea ugomvi Mwananyamala pale, au sio?
Yeah. Yeah. Mm.
Na hakika yuko hai.
Mm.
Oh, huku na huku mama akajichanganya akanipeleka polisi wapi? Kwa Kopa, uwanja wa mpira pale ukitoka Victoria kama unaenda nanili Mwananyamala Hospital.
Mm. Yeah. Mm.
Kibarabara cha kwanza kuna jengo limeandikwa nyumba ya habari.
Okay.
Huyo jamaa ni mwandishi wa habari ananunuaga habari.
Mm.
Kushoto kuna sheli ya Oilcom, hapo kuna njia, kushoto ndio huo mtaa.
Okay.
Pana kituo cha polisi pale.
Mm.
Yule mama akaenda, mume wake sio alikuwa hajarudi shift hiyo siku.
Mm.
Sikujuaga kama ni askari au vipi.
Mm.
Kwenda pale anaambia huyu amekuja kuvamia nyumbani kwangu, alitaka kuiba.
Aha.
Bwana bro, bwana kama unavyofanya jambo jema, raia hawezi wakakuacha.
Mm.
Wakaja wa mama kama wanne, akaambia hapana, huyo kaka akai huku.
Eh.
Kinachoendelea mtaani sisi tulikuwa tunaogopa kuja kuripoti hapa. Huyu mama anatesa sana huyu mtoto, na imefika kipindi sisi tunashindwa kumshauri tu kwamba umemshindwa, mwambie mume wako rudisha mtoto kwa mama. Kama amekufa rudisha hata kwa bibi yake.
Oma. Eh.
Sio mateso unaompa.
Mm.
Kwa tumeenda pale, mama akalala polisi, mimi nikatoka nje.
Ah, okay.
Wakaniambia sasa mtu wako unataka kumfanya nini? Nikamwambia kwa sababu mimi ni mwanaharakati wa haki za binadamu, unataka niende naye mahakamani.
Mm. Mm.
Ila before nataka nimuone mume wake.
Okay.
Kweli asubuhi mume wake akaja pale.
Mm.
Akataka kumtoa nje kwa dhamana, akaambia mtafute mtu anaitwa Selemani Maigala Ngarambe boy.
Mm. Maigala. Eh.
Kweli tukakutana pale. Kipindi hicho hamna mambo ya simu brother, simu ni landline.
Eh.
Au za kuzungusha kru kru, unajua zile pale.
Yeah.
Amani. Mawasiliano, barua unaandika inaenda Lindi, unaweka stamp ile pale ya posta na simu.
Mm. Yeah.
Tunapata barua.
Mhm.
Tukakutana pale, nikamuelezea mzee kwa mwanaume yoyote, na naongelea hivi kwa sababu gani?
Yeah.
Mama Samira aliniachia Samira akiwa mdogo.
Yeah.
Tutakavyotoa onesho la kuonesha picha, kwa sababu kila ninachokiongea hapa kina ushahidi wa picha.
Oh. Oh. Okay.
Nikiwa mdogo sina hata serusi ya ndevu, leo naongea hapa uchebe kama beberu la mbuzi.
Mm.
Matukio mengine nilikuwa sina ndevu, bado mdogo, hata fesi. Utajiuliza huyu jamaa kama ana akili anatutunga anatudanganya.
Mm.
Wewe kuanzia miaka 96 mpaka leo 2021 miaka mingapi bro?
Ni mingi.
Mingi sana, zaidi ya miaka 25 au 22 na 3, umri wa mtu mzima.
Mm.
Unakumbuka kile kitu kwa sababu kiliniumiza.
Okay.
Tumeenda kule, yule mzee akaniomba, bwana huyu mimi ni mke wangu, unajua tena wanaume tulio wengi ni wadhaifu kwa wake zetu, kwa hiyo usiingilie maisha ya watu, ulichokifanya kinatosha.
Mm. Mm.
Toa ruksa, mimi nimdhamini mke wangu, nitaenda kumaliza mimi na yeye.
Mm.
Kwa hiyo pale mzee akamwambia katafute vigezo vya kumdhamini. Ilikuwa asubuhi asubuhi saa 4.
Yeah.
Saa 10 ndio ile mama akatoka nje.
Mm. Okay.
Na mimi wakati huo nikienda kule ujue huku nishaharibu mtaani kwangu, naenda kujificha kule.
Yeah, okay.
Bado nipo.
Yeah.
Siku ya kwanza, pili, ya tatu mama akarudia tena vile.
Kumpiga mtoto.
Nampiga mtoto.
Mm.
Nilichokifanya hiyo siku sasa, sijagonga geti, nikaruka ukuta.
Mm.
Ameweka nini zile vioo nini chupa chupa zile.
Yeah, juu.
Nikaenda kutafuta gunia.
Mm.
Nikadanki mzee hadi ndani.
Mm.
Piga sana makofi yule mama.
Mm.
Piga sana.
Mm.
Anafikiria kwenda polisi, mimi nikachekecha nikaondoka zangu.
Yeah.
Nikarudi mtaani.
Mhm.
Nikaenda zangu wapi? Kawe kwa rafiki yangu alikuwa anaitwa Patrick Masiaga, Patrick Mboma.
Oh. Yeah.
Sasa hivi Mungu amemchukua Pati.
Nani?
Ameita
Mchezaji yule? Mboma au nani?
alikuwa anajiita Patrick Mboma, yeye ni Patrick. Kwa wa Kameruni, lakini kwa sababu unajua Bongo kama unaitwa Davista au sio?
Ah, Patrick Mboma alikuwa ni mchezaji wa zamani wa mpira Cameroon sijui. Eh. Mm. Mm.
Kuna mwingine anaitwa Mo Mudi, anaweza akajiita Modric.
Mm. Yeah.
Ya, tunajua zile kiuni.
Yeah.
Ya. Mimi nikaondoka zangu nikarudi mtaani baada ya kuharibu kule.
Mm.
Sasa bwana, nilipoenda Kawe kwa Pati.
Mm.
Nimekaa tena kama siku ya kwanza, pili, ya tatu, harakati zile zile.
Yeah.
Mama naye mtoto wa kambo.
Mhm.
Sasa nikaona kwa nimeharibu na hapa, nikatulia.
Yeah.
Nikafagashi. Nimemaliza msala umetulia humu, nikarudi.
Mm.
Kuna dadangu mmoja ni Mwela kule kule kwetu Lindi kule.
Mm.
Ametoka kijiji kimoja kinaitwa Mkonjela.
Yeah.
Alipanga huko Gold Star.
Mm.
Akapewa kuishi na mtoto wa dada yake.
Mm.
Sasa sehemu ambazo tulikuwa tunakaa tunafanya mambo yetu kabla sijabadilika ni hapa, afu yeye amepanga pale.
Mm. Mhm. Yeah.
Kila tukienda pale yule mtoto ni mtu wa kulia tu muda wote na nini.
Okay.
Kuna rafiki yangu anajiita Dr. Ngela, sio dokta.
Mm.
Yeye yuko kiwanda cha Wazo kipindi hicho alikuwa ni mkemia.
Yeah. Okay.
Kitwana Isabati ni msanii anayefanya bongo flavor na hip hop.
Mm. Okay. Okay.
Nikamwambia huyu mama mbona anazingua wanangu, mtoto analia kila siku anakosa nini?
Mm.
Nikamwambia dah bro, wenyewe sisi tunatafakari, tukamletee wenge, tukamfuata yule dada yule.
Yeah.
Kagonga mlango kafungua.
Mm.
Nikamwambia dada yangu, nikamsemesha Kiruga, habari ya leo? Salama. Nikamuuliza mbona mwanaju kila moga anagutaguta ligongo ndi ashi? Kwa nini huyu mtoto kila siku analia? Sababu ni nini?
Mm.
Akaniambia wewe haikuhusu, na kama umekosa kazi ya kufanya kavuta mabangi yako. Ah, aliniboa sana dada yule pale.
Yeah.
Mimi bro nilikuwa sichelewi, yani dakika moja ni makofi.
Yeah.
Makofi, makofi, polisi.
Mm. Mhm.
Wapi Makonde?
Mm.
Kwenda wala nini? Nikamwambia nimekupiga kwa sababu unatesa mtoto wa watu, kama umeshindwa kumlea mrudishe kwao.
Eh.
Kama unakukimbilia huko ni sahihi, tukaangalia athari zangu na za kwako, ila polisi sie.
Mtetezi. Mm. Siendi.
Nikafuata na afande mmoja hivi.
Yeye jamaa tunashare jina, katika majina yangu naitwa Selemani, naitwa Matatizo, naitwa Ngarambe, naitwa Ngungundwambi, naitwa Kandulindu. Lakini katika hao majina wengi hawataki kutaja majina. Na alikuwa na pengo kipindi hicho pale kituo cha Makonde pale Mbezi Garden. Akaja nyumbani kuja kunifuata, bwana umezingua. Alivyokuja alikuja kiungwana, akaniambia kwanza wewe ni wajina, mbona unafanya hivi ndugu yangu, kila siku ni wewe tu.
Oh.
Nikamwambia hamna, mimi nishafanya sana upumbavu mtaani, ninavyoona mtu anafanya vitu ambavyo nilikuwa navifanya, sasa hivi nataka nibadilike. Kama mimi pia mtu ananishawishi nirudi nilikotoka. Kwa nini wanampiga piga mtoto?
Okay.
Mimi natamani mtoto, na kwa nini nakasirika? Wamama wasiojitambua kama huyu wako wengi.
Yeah.
Sishindi kumfananisha na mke wangu mimi alioniacha Mama Samia na watoto wadogo